Umening'ata, umenacha maumivu.
Kikubwa nicho kwa kuweni makini sana. Na uliniambia kwamba kajifungua. Mbona kaja peke yake mtoto simuoni?
Yupo huko, maana bibi yake ameniambia mwache kwanza, nenda huko mazingira ukiona mazuri ndio uje mchukue mtoto.
Mazingira huku mazuri shemeji, ungekuja nayo tu.
Unajua ndugu yangu, kwa sababu kashaanza kufika huyu na mwenyewe unaona kabisa maisha yetu haya. Kwa hiyo acha kwanza aje huyu, najitafuta tena, tamleta na wewe mwingine.
Vizuri.
Familia itakuwa sehemu moja.
Sababu unajua bwana, baba na mama, mtoto.
Mtoto.
Mara kalia hapa, baba nani mtoto huyo.
Okay. Mke wangu. Nenda basi kaandae andae kidogo mazingira hapo. Sisi tunasubiri hapa.
Basi sawa.
Baby.
Abe mume wangu.
Umeiona hii?
Nimeiona.
Unaifahamu?
Nifahamu mimi naona sijui manyumba sijui nini zile.
Sasa ukisikia stendi ya mwendokasi, hii ndio stendi ya mwendokasi.
Kumbe ndio ile. Halo. Poa. Safi. Haya, afu ni kwa nini nishakusahau? Jumamosi kesho kutwa. Afu hata sipajui yani. Haya, basi sawa.
Karibu ndugu yangu Loveness.
Asante dada.
Unajua ujirani wetu wa kule kijijini umetufanya tuwe kama ndugu. Kwa hiyo nilichokuitia hapa mdogo wangu, nataka unisaidie kufanya kazi za hapa nyumbani. Maana kama unavyojua kazi zangu, mimi kurudi kwangu usiku. Na pia nimekuita hapa uwe kama mlinzi wa chumba changu. Maana kuna kipindi nishaibiwaga hapa. Si unajua mimi narudi usiku.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Na kuahidi nitafanya vyote ulivyoniagiza.
Karibu sana Hindu.
Asante.
Karibu sana. Karibu. Kula. Mambo yanaendaje lakini?
Namshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Ndio vizuri eh? Safi sana. Nategemea siku ya leo nitakuwa na maongezi sana na wewe. Na ndio maana nikakuhitaji tuweze kuonana ili tuweze kufahamiana mengi zaidi. Au ratiba zako za leo zimebana?
Hamna, si unajua tena nimemdanganya mume wangu ambaye anaenda kwa shangazi.
Ah.
Kwa hiyo nipo free tu.
Leo uko free. Basi sawa. Basi leo kuna surprise nyingi sana ambazo nitakufanyia.
Kweli?
Yeah. Ndio maana tulipoonana kwenye gari kwa ile siku ya kwanza, nilitamkia kwamba ninataka kukupenda sana. Kwa hiyo leo nataka nionyeshe upendo wangu kwako.
Tano.
Kwa hiyo nafikiri ngoja tumeweza kupata vinywaji kidogo hapa. Tutatafuta sehemu nyingine nzuri ili tuweze kukaa na kuweza kuongea. Nafikiri sasa ni muda wetu mzuri wa kuweza kuongea na mambo yetu. Kwanza kabla ya hapo, unaonaje kwanza ile eneo ambalo nimekuleta?
Sijui hata nikwambia, yani pazuri. Kwanza kuna upepo mpaka raha yani. Kumbe watu wa Dar wanafaidi hivi eh?
Kidogo tuna enjoy. Unajua muda mwingine unapata nafasi kama hii ya kuja kuenjoy huko, basi stress nyingi unazitoa. Unajua binadamu wengi wanakuwa na stress. Kwa hiyo kuna wengine kama unavyoona, kuna watu wanakuja kurelax na watu wao, wengine wanakuja kurelax kama hivi tu kupoteza muda. Kwa hiyo na wewe jisikie kama ni sehemu ambayo umeletwa kuja kuburudika.
Nilikuwa tamaniki na mimi yani siku yani itoke kama hivi yani na imetokea.
Basi ni vizuri. Sasa leo na maongezi mengi sana juu yako. Na ndio maana nikasema nikutafute sehemu yenye utulivu tuweze kukaa na tuweze kuongea. Kikubwa ambacho unaweza kusema nilichokuitia na mpaka nikaomba namba yako kwenye gari siku ile, nina mambo kama matatu hivi. Mambo hayo yote yako ndani ya mapenzi. Kikweli hii ndio nimetokea kukupenda sana. Yaani sana. Na vitu vitatu ambavyo vimefanya nikupende katika hivyo vitatu nilivyokuambia, cha kwanza kabisa nimetokea kukupenda kutokana na ukarimu wako. Cha pili nimependa mavazi yako ambayo nimekutana nayo.
Ah, unanicheka kwa hiyo mavazi yangu mabaya unanicheka eh?
Yeah. Hapana, nimependa mavazi yako. Unajua nimekuona ni nisema ni Mwafrika eh? Mwafrika pure yani, unaona eh? Nimependa ulivyokuta, nimependa mavazi yako ya asili. Yaani siku ile nimekuta yani nimevaa dela hizo na pia leo nimekuta nimevaa dela, nazidi kukupenda kiukweli.
Ah, si unajua yani ndo mavazi ya kwetu tu. Sio kama huku naona kabisa wenzangu wanavaa nini, si kwetu.
Basi la tatu ambalo nimetaka kukupenda ni sasa hili ni kubwa kuliko hivyo vyote vitatu nilivyokutajia. Ya cha tatu ni nimependa rangi yako. Yaani tunasema beautiful girl, yani una black color.
Sio unanicheka kweli.
Unajua nikwambia kitu? Yaani rangi yako na nikiunganisha na mavazi yako, nikiunganisha na hekima zako, unaonekana ni mwanamke mwenye busara na mwanamke wa Kiafrika kabisa. Kwa hiyo rangi yako nimeipenda sana, ambayo inaambatana na sura yako, macho yako mazuri. Kiukweli naweza kusema hii ndio nimetokea kukupenda sana.
Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, mwezi umekosa nuru. Mbele yangu kiza, nyuma yangu kiza, Mwezi umekosa